Lingine ndugu zangu ni utunzaji wa mazingira. Mmeshuhudia leo tunakata miti ovyo, tunakata mikaa ovyo, lakini mama rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa champion wa matumizi bora ya gesi. Tuachane na matumizi ya kuni, tuachane na matumizi ya mkaa, tupambane kuhakikisha kwamba tunapata majiko ya gesi ili kupunguza uharibifu wa mazingira. Kwa umuhimu sana, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanawake, maana nasema nyie ni ndugu zangu, ni mama zangu, kama sio nyie sisi tusingesimama hapa mbele. Mama amekuwa kiongozi wa mfano kitaifa na kimataifa. Leo tunasherehekea mafanikio, lakini haya mafanikio muasisi ni mama. Tumeshuhudia mambo makubwa na ya ajabu aliyoyafanya ndani ya uongozi wake wa miaka 4. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kwamba wananchi wa wilaya ya Songwe wanajua nini ulichowafanyia kwa kipindi cha miaka 4. Nyie ni mashuhuda. Nyuma yangu hapo ng'ambo hapo tumejengewa hospitali ya kisasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5, hospitali ya wilaya. Lakini tumejengewa vituo vya afya 5 katika wilaya yetu ya Songwe vya kisasa. Tumejengewa zahanati 40 katika wilaya yetu ya Songwe. Hivi ninavyozungumza na ninyi, tunajengewa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mbalizi Mkwajuni, Saza Patamela hadi Makongorosi. Kwa maneno hayo, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumhakikishia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Wanasongwe hawajawahi kukosea. Mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulimheshimisha. Kesho kutwa Oktoba tunachukua tunaweka wa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.